Hii ni Fumo 255. Kama huja subscribe, subscribe sasa upate kila kinachotrend mitandaoni, na kubwa ni usiku wa tuzo za comedy nchini Tanzania, ambapo viongozi mbalimbali pamoja na wageni kadha wa kadha wakiwa wamefika kwenye usiku huo wa tuzo, hafla ya utoaji tuzo za wasanii wa comedy Tanzania TCA iliyofanyika katika ukumbi wa The Superdome Masaki jijini Dar es Salaam tarehe 22 mwaka huu, na mgeni rasmi akiwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Na katika usiku huo umeshuhudiwa tuzo mbalimbali zikikabidhiwa kwa watu mbalimbali, lakini kubwa kuliko ni Winner Leonard, huyu mchekeshaji comedian akichukua tuzo kubwa kwelikweli ya Best Comedian of the Year People's Choice Leonard, akiwa amechukua tuzo kubwa hiyo kweli kweli. Amekabidhiwa tuzo ya mshindi wa jumla akinyakua tuzo kubwa ya Overall Best Comedian of the Year. Huyu jamaa Leonard, hakika ilikuwa ni tukio kubwa kwake kweli kweli, na bila shaka imeweka historia kubwa katika maisha yake na katika career yake ya comedy, na hiki ni kitu kikubwa sio tu kwake katika industry nzima ya comedy. Hiki ni kitu kikubwa kwelikweli, na hongera kwako Leonard kushinda tuzo hiyo ya Best Comedian of the Year, akiwa umeibuka kama mshindi wa jumla akinyakua tuzo kubwa hiyo ya Overall Comedian Best of the Year kwa wanaume na wanawake. Yani hiki ni kitu kikubwa kwelikweli, bila shaka anastahili pongezi. Lakini pia tumeshuhudia usiku huo Mfalme King Majuto naye akiwa amepata tuzo ya heshima, ambako familia ya King Majuto iliondoka na takriban shilingi milioni 30. Huku tumeona Funny Kids, mchekeshaji kinda kabisa ambaye tunamfahamu huyu ni Dogo Sele akishinda tuzo ya Funny Kid of the Year. Lakini Ndaro na Steve Mweusi Best Comedian Duo nao wakiwa wamefanikiwa hilo, na mwanadada Mambise Best Upcoming Standing Up Comedy akiondoka na tuzo hiyo. Lakini pia usiku huo tumeshuhudia Joti akishinda tuzo ya Legend People's Choice, lakini pia Makongoro akishinda Best Funny Leader, na wengine ambao wamefanikiwa kuondoka na tuzo usiku huo pia Asma ameshinda Best Female Comedian of the Year. Huyu ni Asma ambaye yeye ameshinda tuzo hiyo, lakini Nanga ameshinda tuzo ya Best Male Comedian of the Year. Lakini pia Koi Mzungu akipewa tuzo ya Game Changer. Nafahamu Koi Mzungu akiwa ametunukiwa tuzo ya Game Changer katika Tanzania Comedy Award, akitambuliwa kwa mchango wake mkubwa katika kubadilisha upepo wa vichekesho nchini. Hakika amefanya mchango mkubwa na kuifanya comedy kuzidi kushika kasi na vipaji vingi kuibuka na watu kuiona comedy sasa ni kazi ama ajira ambayo mtu anaweza akajiajiri kutokana na kipaji hiko. Lakini Neila Manga, mcheshi wima bora wa kike wa mwaka. Lakini pia Joe Master ameshinda kama comedy special, best comedy special Joe Master. Na tuzo nyingine huyu Eliud mcheshi wima bora wa mwaka naye ameondoka na tuzo hiyo. Lakini wengine ambao wameondoka na tuzo hiyo kama nilivyokuambia, mwigizaji mchekeshaji bora wa mwaka alikuwa ni Joti, hiyo alina ubishi katika hilo. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan naye alipokea tuzo ya Champion of Comedy akiwa Ommy Dimpoz ndio akikabidhi tuzo hiyo. Hii ni Fumo 255, unapata dondoo za kila zinazotrendi mitandaoni utazikuta hapa. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment YouTube channel yetu.